Karibu sana mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena katika sehemu ya 30 simulizi Ndoa ya Mashaka. Tunakumbushana pale ambapo tulipokuwa tumepita kwenye ile sehemu ya 29. Tuliona pale ambapo Aisha pamoja na Mark walikuwa wakielekea pale nyumbani kwa kina Amanda, kwa sababu ilikuwa ni siku ya 40 ya mtoto wa Amanda. Kwa hiyo Peter naye alikuwepo pale, na tukaona pale Peter alipokuwa amemtajia mtoto jina lake kwamba mtoto ataitwa kwa jina la Masumbuko. Lakini Peter alipokuwa amesema jina hilo, tukasikia kwamba kuna radi kubwa ilikuwa imepiga na Aisha alikuwa akiomba msaada kutokea huko nje. Sasa nini ambacho kiliendelea hapo hatukujua. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tuungane hapa ili tujue ni kitu gani ambacho kiliendelea kwenye simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka. Na usisahau ambaye nakuletea simulizi hii naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Basi nikukaribishe sana kwenye sehemu hii ya 30. Usiache kuachia komenti yako hapo. Usiache kulike, kukomenti na kumshirikisha mwenzako. Pia usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena. Basi karibu sana kwenye sehemu hii ya 30 Ndoa ya Mashaka. Kiukweli kila mmoja alikuwa akishangaa kuhusu ile hali ambayo ilikuwa imetokea pale, na yule kijana alikuwa amekauka kabisa, yani kama mtu ambaye alikuwa amepigwa pale na shoti ya umeme. Watu walianza kujaa pale na Aisha hakujua hata anzie wapi na wapi aishie. Basi Amanda alimfuata pale mume wake ambaye alikuwa amemshika mtoto ndani, maana Peter hakuonekana kabisa kuwa na wasiwasi wa aina yoyote ile. Kisha Amanda akamwambia pale mume wake, "Mume wangu, kuna mtu hapo nje ya nyumba yetu amepigwa na ile radi uliyoisikia. Yaani watu wamejaa sana na kila mtu anashangaa hili tukio. Sasa mume wangu, naomba basi uje nje ushuhudie hata tujue ni kitu gani cha kufanya." Amanda, hebu niache nicheze na mwanangu. Kwa hiyo wewe kinachokuumiza akili yako ni watu kujaa hapo nje? Ndiyo, watu wamejaa sana mme wangu. Sawa, wataondoka tu, na ndugu wa huyo mtu ambaye amekufa itabidi waje kumchukua ndugu yao, au kama itawezekana basi hao watu ambao wamejaa hapo nje inabidi wafanye jambo hilo la kumhifadhi huyo mtu hadi ndugu zake watakapojitokeza. Mimi siwezi kuacha kucheza na mwanangu hapa eti kwa sababu ya kwenda kuangalia maafa ya radi, kitu ambacho hakiwezekani Amanda. Basi Peter alipomaliza kusema hayo, mara ilianza kunyesha mvua kubwa sana hadi watu walianza kusambaratika, huku wengine wakifanya pale taratibu za kutoa maiti ile alafu wakaipeleka monchwari. Kiukweli mvua ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba hakuna mtu aliyebaki katika eneo lile kuzungumzia kile kifo ambacho kilichokuwa kimetokea pale. Kila mmoja alikuwa akijua kwamba huenda radi ile ilikuwa imesababishwa na hiyo mvua ambayo ilikuwa ikinyesha kwa muda huo. Basi wakina Amanda walirudi pale ndani kwao ambapo Aisha alikuwa amejinamia huku akiwaza ni kwa jinsi gani atamueleza pale Latifa kuhusu kifo cha mpenzi wake. Pia yale maneno ya Paulo yalikuwa akimjia pale kichwani mwake, kwamba Paulo alikuwa amesema kwamba siku ya 40 ya mtoto wa Amanda basi Peter atatoa jina na jina hilo lazima liondoke na mtu. Yaani Aisha alikuwa akiogopa sana. Akamsogelea Amanda pale na kumuuliza, Amanda, eti mtoto anaitwa nani? Ila Amanda naye hakusikia vizuri jina la mtoto ambalo mume wake alikuwa amelitaja pale, kwani baada ya kutaja tu jina lile basi majanga ndipo alipokuwa ametokea mahali hapo. Mwanangu anaitwa John. Si nilishawaambia mimi jamani. Amanda, nakumbuka mama alisema kwamba jina la mtoto atapewa siku ya 40 na baba yake.
Nisikilize Aisha, jina ambalo atakalopewa na baba yake mimi alinihusu, maana ninachojua mimi kwamba jina ambalo nimempa mtoto ndio linalotosha hilo. Alisema vile Amanda, na Aisha alimwangalia Amanda pasipo kummaliza. Ila mvua nayo kwa muda ule ilikuwa imekata, na hapo hapo Peter aliwaambia wote walikuwepo kwenye nyumba ile ya kina Amanda, naomba mnisikilize. Kuanzia leo mtoto wangu huyu ataitwa Masumbuko. Sihitaji maswali mengi juu ya jina hili, ni mtoto wangu na nimempa jina hili mimi mwenyewe. Alisema pale Peter, na Amanda ndipo alipoweza kusikia jina hilo. Alijikuta akishangaa sana pale na kuhamaki, kisha akamuuliza pale mume wake, Masumbuko? Hapana, mwanangu mimi hawezi kuitwa Masumbuko Peter. We mwanamke unasemaje? Kwa nini asiitwe Masumbuko? Peter, hivi na kuingia akilini kabisa, baba una jina zuri, yani unaitwa Peter, na mama nina jina zuri naitwa Amanda, alafu mtoto aitwe Masumbuko kweli? Hapana, mwanangu hawezi kuitwa kwa jina la Masumbuko. Amanda alisema vile, na kiukweli Peter alimwangalia sana Amanda, alafu akamfuata pale na kumnongoneza, ambapo alimwambia, sasa ole wako umuite huyo mtoto tofauti na jina ambalo nimempatia mimi. Ya, utajuta. Alisema vile Peter, na alafu aliwaaga pale na kuondoka muda huo huo. Aisha naye hakuweza kabisa kuendelea kuwa mahali pale, kwani aliondoka na moja kwa moja alielekea nyumbani kwa kina Latifa ili aweze kumtaarifu watafute ndugu wa Mark. Sasa hakuna ambaye alikuwa amebaki pale, kwani karibia wote waliaga pale na kuondoka baada ya mvua ile kuisha. Kwa hiyo Peter alipokuwa ameondoka na wengine nao walifuata kwa nyuma. Kwa hiyo pale ndani alibaki pale Amanda pamoja na mama yake. Basi Aisha moja kwa moja alienda nyumbani kwa kina Latifa huku akiwaza mambo mengi sana. Yale maneno ya Paulo yalikuwa akimjia kwenye akili yake. Ila alikuwa akijiuliza, inakuwaje Paulo kujua mambo mengi namna ile? Pia alikuwa akijiuliza, ina maana Peter ndio alikuwa amemuua pale Mark? Je, alidhamiria au ilitokea tu? Yaani kwa kifupi Aisha alikuwa haelewi chochote. Basi alifika pale nyumbani kwa kina Latifa na ilikuwa ni mida ya jioni kabisa, maana alimkuta pale Latifa akianua nguo zake. Lakini Latifa alisimama pale na kumshangaa Aisha, imekuwaje amefika pale mwenyewe? Ikabidi amuulize, mbona umekuja mwenyewe Aisha? Shemeji yako umemwacha wapi? Latifa, hebu peleka nguo ndani kwanza, alafu ndo huje hapa tuongee. Aisha, mbona unanitisha? Kwema huko shoga yangu? Kwema tu, peleka nguo kwanza. Basi baada ya kusema vile Aisha, Latifa alipeleka nguo zake ndani, kisha alirudi pale kwa ajili ya kuongea pale na Aisha. Ambapo Aisha kwanza alikuwa akishangaa inakuwaje pale palikuwa pakavu tofauti na kule ambapo alipokuwa ametoka. Ikabidi pale amuulize Latifa, Latifa, hivi mvua haijanyesha huku? Hapana, huku mvua haijanyesha kabisa. Yaani kama unavyoona pakavu na jua lilikuwa kali huku. Alisema vile Latifa. Na basi Aisha alianza kumweleza taratibu, maana alijua atamchanganya pale rafiki yake. Sasa shoga yangu, kule nyumbani kwa kina Amanda imenyesha mvua kubwa sana ujue, na maradi yalikuwa yanapiga. Sasa wakati tunafika pale na shemeji, basi mvua nayo ilianza kunyesha, alisema pale Aisha. Na Latifa alimkatishia hapo na kusema, kwa hiyo Maki aliloa sana, ameamua aende kwa wao.
Hapana, ila kuna radi ilipiga na bahati mbaya ilimpiga shemeji. Aisha, unataka kuniambia nini wewe? Samahani Latifa, ila shemeji amekufa, alisema vile Aisha, na Latifa aliangua pale kilio cha nguvu, maana kutegemea kabisa kuletewa habari ya namna hiyo na Aisha. Kwa hiyo Aisha alianza pale kumbembeleza, ambapo alianza kuulizia ndugu wa Maki ili wawapeleke hospitali ambapo mwili wa Maki ulikuwa umehifadhiwa. Basi Aisha alichukua namba ya ndugu wa Maki na kuanza kuwatumia ujumbe mfupi huku akiwaelekeza ambapo Maki alipokuwa amehifadhiwa. Kwa kweli ilikuwa ni muda mbaya sana kwa Latifa, maana alilia sana hadi alijiona kabisa anakosa mwelekeo. Aisha yeye alikuwa akimbembeleza kwamba waende hospitali ili wakamshuhudie pia. Kisha waliondoka pale ambapo walipanda daladala, ila Latifa alikuwa ameinama tu kwenye daladala lile. Aisha alipomwangalia vizuri alimuona Paulo akiwa anakusanya pesa. Ndipo akajua kwamba Paulo ameanza tena ile kazi yake ya ukondakta. Kwa hiyo alimshtua pale Paulo. Paulo, kumbe umehamia huku? Sie huwa tupo popote, vipi lakini mzima? Mimi mzima kiasi, ila kuna majanga. Majanga? Majanga gani hayo? Na unaenda wapi saa 3 usiku hii? Tunaenda hospitali. Kufanya nini? Kwani hujui Paulo? Leo ndio 40 ya mtoto wa Amanda. Kwa hiyo imefanyaje hiyo 40? Paulo, yale ambayo uliyasema yametimia. Kuna mtu amekufa kwenye 40 ya mtoto wa Amanda, alisema vile Aisha, na tayari walikuwa wameshafika. Kwa hiyo walishuka na Paulo alibaki akiwaangalia tu, maana kama hakuelewa elewa vile, ingawa alimwambia Aisha kuhusu ndoto yake. Basi Aisha pamoja na Latifa walifika pale hospitalini, ila waliona tayari ndugu wa Maki wameshafika na wengine walikuwa wakilia pale nje hospitali, huku wengine wakiwa wanabembelezwa pale na kuambizana kwamba warudi nyumbani kwa ajili ya shughuli ya msiba. Ila ndugu mmoja alikuwa akiongea pale, mnajua hii hainiingii kabisa akilini, eti Maki amepigwa na radi. Jamani, mbona nashindwa kabisa kuelewa na kuamini mimi? Hakuna namna mjomba, tunatakiwa tukubaliane na hali halisi. Maki tuliongea naye vizuri tu, ila sasa ni mfu, alisema mwingine pale, na walikuwa akilia tu na kuanza kuondoka. Yani pale hata Latifa aliweza kutambua kwamba kweli ni Maki alikuwa amekufa. Sasa tutokee hapo tuelekee kwa upande wa Amanda na mama yake. Walikuwa wakijiuliza maswali mengi pasipokuwa na majibu. Muda huo mama yake alichukua simu yake ili ampigie Diana amweleze aliyokuwa amejiri pale nyumbani kwao, ila alipokuwa akipiga simu ya Diana ilikuwa haipatikani hewani na kuamua kuacha tu. Basi akaanza kuongea pale na Amanda kuhusu jina ambalo alikuwa amepewa mtoto. Kwa hiyo Amanda mwanangu, umeafikiana na mme wako kuhusu jina la mtoto aitwe Masumbuko? Yaani mama, mimi hata sielewi kwa kweli. Sielewi kabisa, sijui Peter amefikiria nini kumpa jina mtoto wetu kama hilo, alisema pale Amanda, na waliongea pale, ila muda ule mtoto alikuwa amelala. Pia waliongelea kuhusu tukio la siku hiyo kuwa imekuwaje hadi radi ipige pale nyumbani kwao. Ila Amanda, hivi umegundua kitu? Kitu gani mama? Unajua mmeo aliposema kwamba mtoto ataitwa Masumbuko, ni muda huo ndio radi ilipiga, na ghafla ile sauti ya Aisha ilisikika akilia kuwa yule mkaka kapigwa na radi hapo nje kwetu, na tulipojaa pale nje Mvua ilianza kunyesha. Hivi si huyu mtoto kaanza kutuletea usumbufu jamani? Jamani mama, hivi mwanangu naanza kumuhusisha na matukio ya ajabu namna hiyo kweli? Sasa Amanda, unadhani niseme nini eh? Lazima niseme hivyo maana ndio hali halisi hiyo, alisema pale mama yake. Na basi Amanda aliongea kidogo na mama yake na kuamua kwenda kulala tu na mwanae. Ila katika usingizi wake alitokea yule mama wa kulia yule, mama wa ndoa ya mashaka, na alionekana kumcheka pale Amanda na kumuuliza, aya sasa Amanda, kati ya mashaka na masumbuko kipi bora? Yaani umeogopa kuishi na mashaka ila hupo tayari kuishi na masumbuko. Hivi uelewi kama huyo masumbuko atakusumbua sana? Amanda, nilikupatia jina la Mashaka kwa maana kubwa sana, ila hata hivyo umezoea kuishi mashakani, maana ndoa yako yenyewe ni ndoa ya mashaka, ila unataka uishi mashakani na kwenye shida na usumbufu wa dunia. Pole sana Amanda kwa kukosa akili ya kufikiria, ila maji ukiyavulia basi kubali kuyaoga, alisema yule mwanamke. Na Amanda alishtuka sana na kuogopa. Mwanae naye alikuwa akilia kwa muda ule, kwa hiyo alimchukua na kuanza kumnyonyesha. Ila leo Amanda wakati anamnyonyesha pale mtoto wake kwa mara ya kwanza alimuona macho ya mtoto wake akiongea, naitwa Mashaka. Yalikuwa akiongea macho yale, na kiukweli Amanda aliogopa sana kumnyonyesha mtoto wake na kujikuta akimweka pembeni. Yule mtoto alilia hadi alijikuta kilala mwenyewe. Kiukweli Amanda alikuwa ameshikwa na hofu kiasi fulani hivi na kumfanya hata kulala ashindwe tena. Alijikuta tu amekaa pale kitandani. Mama yake naye alisikia mtoto wakati analia sana, hivyo aliamua kwenda chumbani kwa Amanda muda huo, ila alimkuta mtoto ameshalala. Kwa hiyo alimuuliza pale Amanda, Amanda, vipi unamwacha mtoto aliye namna hiyo mwanangu? Aliuliza mama yake na Amanda baada ya kufika pale chumbani kwa Amanda. Mama, kuna mambo nikikwambia sijui kama utanielewa. Niambie mwanangu. Nitakueleza tu mama, alisema vile Amanda. Ila mama yake alivyorudi kulala, Amanda naye aliamua kwenda kulala pale sebuleni. Sasa usiku wa leo, wakati Diana na Danny wakiwa wamelala, basi Diana alijiwa na ndoto, ambapo kwenye ndoto yake alitokea yule mwanamke wa kulia na kuanza kuongea na Diana. Diana, unajua tofauti kubwa iliyopo kati yako wewe na dada yako Amanda ni moja tu. Wewe una mtindo wa kusikiliza jambo na kufuatilia ni kwa nini limesemwa, ila dada yako huwa anahisi kila kitu ni cha kupita tu. Anasahau kabisa kuwa lisemwalo lipo, na kama alipo basi lajongea. Nilimpa ujumbe dada yako wa ndoa ya mashaka. Ni kweli alishtuka mwanzoni, ila aliupuzia ujumbe wangu. Nikamwambia afanye mimba yake kuwa siri, na kweli hilo amefanikiwa hadi kufikia kupata mtoto. Sasa nimemwambia yule mtoto amuite kwa jina la Mashaka, jina la ndoa yake, ila amenipinga mpaka dakika ya mwisho na kuzindua jina lake kwenye kichwa chake mwenyewe. Mume wake jana ameenda kumpatia mtoto jina analolitaka yeye, dada yako. Ubishi wake wa kutokufuatilia mambo ndio unamponza. Ni kweli haya majina ni ya Kiswahili, ila yana maana kubwa sana. Mbona wewe Diana ulikubali kumuita mwanao kwa jina la Zawadi bila kinyongo chochote? Kwa nini dada yako anakuwa vile? Anakuwa mkaidi namna ile Na kadri anavyozidi kuwa mkaidi, ndio jina la ndoa ya Mashaka linavyozidi kufanya kazi katika maisha yake. Diana, kwa sasa dada yako ni vigumu sana kujinasua. Ila yule mtoto angekuwa ni fimbo kwa mume wake, ila kwa sasa yule mtoto atakuwa ni fimbo katika maisha yake. Sasa Diana, naomba nikutume ukaongee na dada yako kuhusu jambo hilo, alisema mwanamke yule wa kulia. Kisha Diana alishtuka kutokea katika ile ndoto, na kiukweli aliogopa sana, na Danny pia alishtuka na kumuuliza pale mke wake kwamba tatizo lilikuwa ni kitu gani. Basi Diana alianza kumsimulia pale Danny ile ndoto ambayo aliyokuwa ameiota. Ila leo Danny aliamua kumuuliza pale jambo Diana. Mke wangu Diana, hebu ngoja nikuulize kitu. Hivi wewe na huyo mama ulifahamiana naye vipi? Danny mme wangu, huyu mama nilimfahamu siku ya harusi ya dada yangu. Huyu mama ndiye alikuwa ametoa ujumbe kwa dada yangu, na ulisema kwamba ndoa ya Mashaka. Kwa hiyo huyu mama ndiyo anataka mtoto wa Amanda aitwe Mashaka? Ndiyo, kama wetu alivyoitwa Zawadi. Ila huyo mama ni mtu aina gani? Ni mtu wa kawaida kweli? Jamani mme wangu, mimi sijui. Yaani ukiniuliza mimi ni kama unanionea tu. Kumbuka na mimi nilikuwa nakuuliza kuwa wewe na Peter mmefahamiana vipi, ila hukutaka kuniambia. Diana, naomba tulale. Tafadhali usinitajie jina la huyo mtu, alisema vile Danny. Na hapo ndipo sehemu ambayo Diana alikuwa mwelewi kabisa mume wake. Kwa nini alikuwa akimuogopa sana Peter? Ni lazima atakuwa anamfahamu, ndio maana alikuwa akimuogopa. Ila Danny alionekana kabisa kutokupenda kuzungumzia habari za Peter. Basi alimtaka mke wake walale, na muda huo waliamua kulala. Kulipokucha, Danny alielekea kazini kama kawaida, na Diana alichukua simu yake na kugundua kwamba alikuwa ameizima. Hivyo basi aliwasha na kumpigia mama yake na kuanza kuongea naye pale, ambapo mama yake alimueleza matukio yaliyokuwa yametokea pale nyumbani kwake. Diana alitamani kwenda nyumbani. Diana alitamani kwenda ila hakuweza kupanga safari bila kukubaliana pale na mume wake. Kwa hiyo tu aliongea pale na mama yake na kukubaliana naye kuwa akipanga na mume wake basi ataenda kuwaona. Ila mama yake alimwambia, hapana Diana, wala usije. Utakiwe kuanza kutembea tembea wakati mtoto hajafikisha hata siku 40. Bora wa dada yako tayari ameshakuwa. Tutapanga sisi tuje na kuongea na wewe huko. Sawa mama, ila kesho kutwa mwanangu naye anatimiza siku 40. Kwa hiyo msijali sana, tutawasiliana basi. Ila poleni na matatizo, alisema pale Diana. Na Diana alielewa sasa kuhusu ile ndoto yake aliyokuwa ameiota siku ile, kuwa kuna mtu alikufa katika uwanja wao pale wa nyumbani kwao. Kisha alioanisha yale maneno ambayo alikuwa ameambiwa kwenye ile ndoto na yule mwanamke wa kulia yule, kuwa afanye kitu gani ili amsaidie dada yake. Tutoke hapo tuelekee kwa upande wa Nuru mdogo wake na Ana. Siku hiyo Nuru alikuwa ametuma vocha dukani. Alipofika dukani, wakati anatoa ile pesa kununua vocha, kuna kijana alitokea na kumlipia vocha ile. Nuru alimwangalia yule kijana, ila maneno ya Aisha yalimjia pale kichwani mwake kwamba usikubali kulipiwa vitu ovyo. Basi akajikuta akimwambia kijana yule, asante kaka, nalipia mwenyewe, alisema pale Nuru, na alilipia vocha ile na kuondoka. Ila yule kaka alimfuata kwa nyuma, na yule kijana kama alionekana kuhitaji kulifahamu pale jina la Nuru, ila Nuru akumtajia pale jina lake.
Lakini akashangaa ghafla yule mkaka akiwa amelifahamu jina lake na kumuita Nuru. Kiukweli Nuru alijikuta akiogopa sana baada ya kusikia mtu yule akiliita pale jina lake. Alijikuta akijishangaa sana, amelijuaje jina lake na wakati alikuwa hajamtajia. Sasa Nuru aliamua kuanza kukimbia, kwani maneno ya Aisha yalikuwa akitembea kwenye akili yake. Kwa hiyo kila mwanaume alikuwa akimuita basi alihisi alikuwa na lengo la kumtongoza na kumharibia maisha yake. Nuru alikimbia hadi nyumbani kwao, na pale nyumbani palikuwa na dada yake mwingine, alikuwa ni mtoto mama yake mdogo. Alimshangaa vile Nuru alivyokuwa akikimbia kuelekea pale nyumbani. Wewe Nuru, una tatizo gani? Aliuliza yule dada yake. Kuna mkaka nimekutana naye dukani, akataka kunilipia vocha, alafu akaanza kuniuliza kuhusu jina langu na kuniita. Nadhani alikuwa akitaka kunitongoza, alisema vile Nuru. Basi huyu dada alicheka sana na kusema, jamani Nuru, ndio unaogopa kutongozwa kiasi hicho? Ndiyo dada Pamela, yani naogopa sana, sitaki kutongozwa mie, sitaki mahusiano yoyote, naogopa sana wanaume, alisema pale Nuru. Na basi Nuru aliingia pale ndani, ila pale nje alipokuwa pale Pamela, yule mkaka ambaye alikuwa akimuita Nuru alifika, kisha akamsalimia pale Pamela na kumwambia, unajua nini? Yaani mdogo wako namuita kwa nia nzuri kabisa, ila nakataa na kukimbia jamani. Pale dukani nilimnunulia juisi, basi utampatia hii hapa, alisema mtu yule. Na basi Pamela alichukua juisi ile na alikuwa akicheka sana kumfuata Nuru ndani, kisha akamwambia, Nuru, mwanamke wako amekupatia juisi hii hapa, alisema pale Pamela, na alikuwa akicheka sana. Sitaki dada, hata hiyo juisi siitaki. Yaani Nuru, wewe ni mjinga sana. Haya kataa, sisi wenzako twala, alisema pale Pamela, kisha akafungua juisi ile na kuanza kuinywa. Ila alipomaliza kunywa juisi ile alivaa vizuri na kuondoka pale nyumbani kwao. Hakuelewa ni wapi ambapo alipokuwa akielekea, ila aliondoka tu. Sasa Pamela alijikuta akiondoka pale nyumbani kwao na hakuna hata mtu mmoja alikuwa akijua ni wapi ambapo alipokuwa akielekea. Sasa leo Aisha akiwa ametoka katika mazishi ya Maki aliamua kupitia nyumbani kwa kina Ana ili kumwangalia Nuru, kwani huyu mtoto huwa anamtia sana imani. Aisha alipokuwa akikumbuka maneno ya Peter alikuwa akihofia sana kwa huyu mtoto kufanywa kitu kibaya na Peter. Basi alipita pale na kumkuta Nuru ndani, na ilikuwa ni mida ya jioni. Alienda kuongea naye ambapo alisalimiana naye na alianza kumwambia maneno yale ya kumuasa. Hivi mdogo wangu, maneno yangu na usia wangu yalikuingia akilini kweli? Unajua vile ambavyo Ana alivyokuwa akipenda kukuona, ndivyo nami napenda kukuona, maana kwangu wewe ni mdogo wangu na ninakuombea na kukutakia mema. Usidhani mdogo wangu kwamba sikutakii mambo mazuri, kukuambia vile, hapana. Mimi nakutakia yaliyo mema mdogo wangu Nuru, umenisikia? Naelewa dada kuwa unanitakia yaliyokuwa mema, nami nimeyashika maneno yako, wala sitaki kujirahisisha kwa wanaume. Basi dada, leo kuna mkaka dukani alitaka kuninunulia vocha, nimemkimbia. Alafu akaja hadi hapa nyumbani na kumkuta dada Pamela, yule mtoto mama yetu mdogo yule, si akampatia juisi ili aniletee. Kiukweli nimeikataa mimi, alisema vile Nuru. Na Aisha alishtuka kidogo, kisha akamuuliza pale Nuru, kwa hiyo Hiyo juisi iko wapi? Dada Pamela ameinywa. Alisema ukikataa wenzako anakula, basi ndio hivyo akainywa. Jamani, huyo Pamela yuko wapi sasa? Mimi sijui, ila alitoka. Hakuna aliyemuaga, labda atakuwa amekwenda kwenye mambo yake, alisema vile Nuru. Na kiukweli Aisha alivuta pumzi ndefu kidogo, kwani alishatambua kinachoendelea kwa huyo Pamela. Ila kutaka kuweka hisia zake hizo haraka haraka na kujisemea moyoni kwamba huenda kaenda kweli kwenye mambo yake. Basi Pamela akaendelea pale kumuhimiza Nuru, mdogo wangu, kuwa makini sana. Ujue najikuta nikiogopa sana hata wanavyokutuma dukani. Ila Nuru, inatakiwa uwe makini mno. Jipende, jithamini, ujiheshimu. Na kuomba sana mdogo wangu, umenisikia? Usiingie kwenye mikono ya huyo kiumbe wa kuitwa mwanaume. Asante dada, mimi nashukuru na nipo makini sana kuhusu swala hilo, alisema vile Nuru. Na basi Aisha akamuaga pale na kuondoka zake, ambapo Nuru alitaka kumsindikiza pale Aisha, ila Aisha alimkataza pale wala simsindikize, kwani yeye atakwenda mwenyewe. Ila yote ni kwa sababu alikuwa akiogopa sana Nuru kuingia katika mtego wa Peter kama akimkuta njiani. Sasa Aisha alikuwa akitembea kurudi nyumbani kwao, ila leo hii alikutana tena na Paulo na moja kwa moja alianza kumuuliza, kwani Paulo, wewe ulijuaje kama kuna mtu atakufa nyumbani kwa kina Amanda? Aliuliza pale Aisha. Ah, umeamini maneno yangu eh? Kwa maana hiyo ndoto zangu ni za ukweli eh? Ah, ndiyo, lakini ilikuwaje ulianza kuota ndoto hizo? Aisha, unajua kuna siku moja nilikutana na Amanda kwenye gari. Sijui alikuwa akirudi nyumbani kwake. Basi Amanda aliposhuka kuna mwanamke aliniita na kuanza kuongea na mimi. Aliniambia kwamba anaelewa ni jinsi gani nampenda Amanda, ila anatakiwa kumuokoa kwa sababu alipo sio mahali sahihi. Kiukweli mwanzoni sikumuelewa kabisa na nilibaki tu nikimshangaa. Basi yule mwanamke alikuwa akinitokea mara kwa mara kwenye ndoto zangu ili nimsaidie Amanda, ila sikujua nimsaidie vipi. Kuna baadhi ya matukio ambayo yamefanywa na Amanda nilikuwa nikiletwa kwenye ndoto zangu na yule mwanamke, na alisema kwamba amefanya vile ili niamini ambacho anachoniambia. Unajua, nilikwenda kuwaambia nyumbani kwao wakina Amanda, lakini sikuaminika kwa sababu mama yake anaamini kwamba mimi bado nampenda Amanda. Ni kweli sikatai kuwa nampenda Amanda, ila furaha yangu kumwona Amanda akiwa na furaha pia, haijalishi kwamba yupo na mimi au hayupo na mimi, ila nataka tu Amanda awe na furaha. Ila siku mama yake na Amanda ambayo alikuwa amenishushua, kiukweli nilijihisi vibaya sana. Ila yule mwanamke hakuacha kunitokea na kunitaka nimsaidie Amanda. Nilimuuliza ni nani mwingine anayejua kuhusu huu ukweli. Akaniambia marafiki zake wote wa Amanda wanajua ukweli, na akanionyesha kilichompata Ana baada ya kusema ukweli. Na ndio maana siku ile nilikuja na kukuambia Aisha kwamba useme ukweli, yani ni bora kufa kuliko kukaa na siri za kijinga. Ana amekufa kishujaa sana ujue Aisha, alisema pale Paulo. Na Aisha alimwangalia sana na hakumjibu kitu, kwani muda huo huo aliondoka pale na kuachana na Paulo, maana hakuna kitu ambacho alichokuwa kikiogopa kwa muda ule kama kusema ukweli kuhusu Peter. Alikuwa akiogopa sana Aisha. Basi alirudi pale nyumbani kwao na kuamua kwenda kulala, ila alijikuta akikosa kabisa amani kuhusu Pamela. Yaani hakuwa na amani hata kidogo. Kwa hiyo palipokucha aliamua kujiandaa kwa ajili ya kuelekea nyumbani kwa Peter ili kumwangalia Pamela. Aisha alifika pale nyumbani kwa Peter, Ila hata kugonga mlango, kwani alifungua tu mlango na alishangaa kumuona Pamela akitambaa kwenye sakafu. Kwa maana hiyo Pamela naye alikuwa tayari ameshafanywa vibaya pale na Peter mpaka hakuweza kabisa kutembea. Kiukweli Aisha alijikuta amepatwa na hasira sana. Halafu alimwona Peter akiwa amesimama pembezoni mwa Pamela. Wakati huo Pamela yeye alikuwa kitambaa pale. Peter alikuwa pembezoni akicheka. Aisha alizidi kuchukia na kujikuta akijipa ujasiri na kuanza kumfokea pale Peter. Jamani, hivi wewe Peter, una nini? Ni kitu gani unajivunia wewe? Alisema pale Aisha kwa hasira. We mwanamke, ndio maswali gani hayo ambayo unaniuliza? Peter, unajifanya hodari sana kutufanya wanawake unavyotaka wewe, eh? Unajiona hodari sana. Unajiona kwamba wewe ndio una nguvu kuliko watu wote. Aisha, kwani hujui kama mimi nina nguvu? Mbona unauliza maswali ya kijinga? Eh? Alafu kwanza, mimi sijamlazimisha mtu, bali ni tamaa zenu na ujinga wenu ndio unawaleta kwangu. Eh? Sasa unataka mimi nifanyaje? Aya, huyu kakufanya nini mpaka umfanye hivyo? Aisha, kwani alikwambia kila mwanamke ninayetembea naye amenifanya kitu nani? Kwani kutembea na mwanamke ni kitu kibaya? Kwani kutembea na mwanamke ni adhabu hadi ni mwadhibu anayeniudhi? Kutembea na mwanamke sio kumwadhibu, ila nafanya kwa ajili yangu. Mimi ni mwanaume niliyekamilika, kwa hiyo lazima nihitaji mwanamke karibu yangu. Unajua wazi kwamba mke wangu amejifungua, kwa hiyo ulitegemea nini kutokea kwangu? Wewe umejifanya mkaidi wa kung'ang'ania msiba hata isiyo kuhusu. Maana wewe ndio ulikuwa unamsaidia rafiki yako hapa kwangu. Ya, nyinyi ni marafiki wa shida na raha. Sasa wewe haupo. Ulitaka shida zangu mimi nimalizie wapi? Mimi sio mwanaume wa kuchora. Mimi ni mwanaume kamili, Aisha. Ya. Ulitaka nimalizie wapi shida zangu? Peter, kwani machangudoa waliwekwa kazi gani? Kama una shida zako si uende kwa machangudoa huko. Unadhani hata mimi nafurahia ujinga ambao unatufanyia, eh? We mwanamke. Kwa hiyo huu ni ujinga? Ndiyo, hakuna anayefurahia. Hebu ona mdada wa watu hapo anashindwa hata kutembea. Kwanza wewe ni mwanaume wa aina gani, Peter? Aisha, mimi ni mwanaume wa kawaida kabisa. Huyu dada akuwa shida yangu, yeye mwenyewe kaja nyumbani kwangu, kwa hiyo ulitegemea nimuache ama nifanye nini, Aisha? Peter, kwani kila mwanamke anayekuja hapa kwako lazima umfanye vibaya? Ndiyo, mimi ni mwanaume, kwa hiyo lazima nimguse bwana. Toka hapa, unanichefua kwanza, alisema vile Aisha. Na Aisha alitema mate pale chini baada ya kusema hivyo. Kiukweli kile kitendo kilimchukiza sana Peter, maana kwake alichukulia kama dharau hivi. Kwa hiyo alimsogelea pale Aisha na kumnasa kibao, ambapo kile kibao kilimpa Aisha kizunguzungu na kuanguka chini. Kisha akampeleka pale chumbani kwake. Kwa muda huo Pamela yeye alikuwa akilia tu na kuanza kupiga kelele akiomba msaada, ambapo Peter alienda kumnasa kibao pia na kumfanya Pamela azimie. Alafu na yeye akampeleka chumbani kwake na Peter alilala na wote wawili. Sasa leo usiku mama yake na Amanda alijiwa na ndoto kwamba Peter alikuwa akimsaliti mtoto wake. Alikuwa na wanawake wengine. Huyu mama alishtuka sana kutokea katika usingizi ule, na moja kwa moja alikwenda chumbani kwa mtoto wake na kuanza kumwambia, Amanda mwanangu, nimeota ndoto na ndoto zangu huwa ni za ukweli. Mama, umeota nini?
Nimeota Peter na kusaliti tena chumbani kwenu. Yaani ndoto zangu huwa ni za ukweli kabisa. Nakumbuka niliota hivi kipindi hicho kwamba baba yenu yupo na mwanamke wake, na kesho yake nilidamka na kwenda kweli nilimkuta baba yenu akiwa na mwanamke kitandani. Yaani ndoto zangu mimi Amanda huwa sibahatishi. Kwa hiyo mama, nifanyaje sasa? Ngoja pakuche, alafu muache mtoto hapa uende nyumbani kwako. Ukifika fungua mlango. Funguo si unayo pia? Basi fungua mlango, kwa hakika utaenda kumfumania mme wako. Mama, nikikuta ni kweli je, itakuwaje? Mwanangu, nenda kwanza kahakikishe, alafu nitakwambia cha kumfanya mwanaume ambaye kashaanza kukusaliti, maana wanakuaga wabaya sana. Sawa mama, itabidi nifanye hivyo. Basi Amanda alikubaliana pale na mama yake hadi muda ambao atakwenda pale kumfumania mme wake. Kulipokucha tu Amanda alijiandaa na kumwachia mtoto pale mama yake kama ambavyo walivyokuwa wamepanga jana yake. Yeye aliondoka zake kwenda kwa mme wake. Amanda anafika kwa mme wake, ila alipojaribu kufungua mlango alitambua kwamba mlango haukufungwa. Kwa hiyo anaingia tu pale ndani kwake na moja kwa moja anaelekea chumbani kwao na kufungua mlango pia. Ila Amanda alishangaa sana, kwani anakuta kuna wadada wawili wakiwa wamelala pale kwenye kitanda chao na wote walikuwa watupu. Yaani hakuna hata mmoja alikuwa amevaa nguo pale. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Mambo yanazidi kukucha hapa ndani ya simulizi ya Ndoa ya Mashaka. Tunamuona hapo Amanda anakwenda kumfumania mme wake kwamba alikuwa amelala na wanawake. Na kweli Amanda anafika hapo nyumbani kwake anakuta kuna wanawake wawili wamelala pale kitandani. Sasa ni wakina nani hao? Basi mpenzi msikilizaji, tukutane tena katika sehemu ambayo inayofuata ili tujue ni wakina nani ambao wamelala hapo na Amanda atachukua uamuzi gani kwa watu wao na kwa mme wake pia. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, tutakutana hapa kwenye sehemu ya 31 ili tujue ni kitu gani ambacho kiliendelea. Na usisahau ambaye nakuletea simulizi kwa njia ya sauti naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Basi mpenzi msikilizaji, mimi nisio na mengi ya kuzungumza zaidi ya kukuomba usiache kulike, kucomment na vile vile usiache kusubscribe. Bonyeza hapo neno subscribe, litakufanya uwe unapata simulizi zetu pindi tu tutakapokuwa tukiziachia hapa ndani ya Simulizi Arena Media. Basi mimi niseme bye bye na siku njema.